Jambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z walioyafanya tarehe 25 mwezi huu wa sita ili kuadhimisha ama kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha kwenye maandamano ya mwaka wa 2024 pamoja na 2025. Baada ya haya maandamano ya mwaka huu, watazamaji wangu, kuna wanaharakati kadhaa ambao waliweza kupotea kwa njia ambazo zisizoeleweka, na baada ya wao kutoweka wakaanza kupatikana wametupwa maeneo mbalimbali kule jijini Nairobi. Lakini sasa watazamaji wangu, kuna huyu mwanaharakati mmoja ambaye anajulikana Davis Lichuma. Huyu ni mmoja ya wale ambao walitoweka kule jijini Nairobi hiyo siku ya maandamano tarehe 25 ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Na mpaka siku ya leo watazamaji wangu, yeye pamoja na wenzake wamekuwa wakipatikana maeneo mbalimbali wakiwa wako hali mahututi, wengine wanaendelea kupokea matibabu sasa hivi hospitalini. Na hapo jana watazamaji wangu, baada ya wananchi na makundi mbalimbali ya kutetea haki za binadamu kutaka kujua zaidi kuhusiana na kupotea kwake, habari ambazo tunazipata ni kwamba Davis Lichuma aliweza kupatikana ametupwa karibu ama nje ya Kenyatta National Hospital akiwa amepigwa, ako na majeraha na pia alionekana mwenye kuchanganyikiwa na hata kuzungumza ilikuwa ni vigumu. Sasa hivi anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi kwenye hospitali ya Nairobi Women Hospital. Hata baada ya kupatikana pale nje ya Kenyatta Hospital hakuweza kutibiwa hapo, alifanyiwa transfer na kupelekwa kupata matibabu maeneo mengine. Lakini sasa swali kubwa ambalo Wakenya wanajiuliza ni nani ambaye alikuwa amemteka nyara, ni nani ambaye alikuwa amemkamata na hatimaye akaenda kumtupa pale nje kwenye jengo la Kenyatta National Hospital. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na hizi ripoti ambazo tunazipata kuhusiana na kukamatwa na kutupwa kwa huyu mwanaharakati Davis Lichuma, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, baada ya maandamano ya tarehe 25 ambapo vijana wa Gen Z walikuwa wamejitokeza kule jijini Nairobi na maeneo mengine hapa nchini Kenya kama siku ya kuadhimisha ama kuwakumbuka wenzao ambao waliweza kupoteza maisha kwenye maandamano ya hapo awali, kuna wanaharakati kadhaa ambao waliweza kupotea. Zaidi ya wanaharakati 6 walitoweka kwa njia ambazo zisizoeleweka. Na ningependa kwanza nikufahamishe ni wangapi ambao walikuwa wamepotea ama ikasemekana kwamba walikuwa abducted na hatimaye wakatupwa maeneo mbalimbali. Kuna Muteti Mulinge, kuna Collins Otieno, kuna Elisha Alam, kuna Davis Lichumba, kuna Frederick Ojiro, Michael Ngigi, Christine Lubanga. Hao ni wale wanaharakati ama Wakenya ambao wanatetea haki za binadamu waliweza kukamatwa maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya ikiwemo kule jijini Nairobi. Na pia hapo awali kuna yule mwingine ambaye alikuwa amekamatwa kule Kitengela, Bob Njagi, akawekwa kizuizini siku chache ama masaa machache kabla ya maandamano ya vijana wa Gen Z kuanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Sasa kati ya hao wote ambao waliweza kukamatwa ama kupotea kwa njia ambazo zisizoeleweka, walipatikana wametupwa maeneo mbalimbali. Nimekuelezea kwamba kuna wale walipatikana na majeraha, wengine walipatikana kama wako confused, wako na uoga, kwani ni nini ambacho waliweza kukipitia wakati walikuwa wamepotea, na ni nani ambaye alikuwa amewakamata ama ni kina nani ambao walikuwa wametoweka na hawa wanaharakati baada ya hiyo siku ya maandamano. Kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba hapo jana Davis Lichumba hatimaye aliweza kupatikana kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali, ametupwa ama amekuwa dumped pale nje ya jengo la Kenyatta National Hospital, na baada ya kuachiliwa pale akaweza kutambulika ni nani na kupelekwa Nairobi Women Hospital ambapo anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Hali yake sio nzuri watazamaji wangu, kwa sababu alipatikana kama kitu cha kwanza yuko nusu uchi, kumaanisha kwamba alikuwa ametolewa baadhi ya nguo zake.
Pia alionekana kuwa mwenye majeraha, alionekana kuwa mwenye hofu, ako na uoga, hawezi akazungumza, alionekana kama amechapwa. Inamaanisha kwamba mahali ambako alikuwa baada ya kukamatwa hiyo siku ya tarehe 25 mpaka hapo jana tarehe 28, hizo ni kama siku 4 hivi, amekuwa akipitia mambo ambayo yalimharibu kimawazo, mambo ambayo yalimweka uoga, na unaona baada ya hizo siku 3 ndio aliweza kuja kupatikana ametupwa pale nje ya jengo la Kenyatta National Hospital baada ya makundi ya kutetea haki za binadamu kuanza kutaka haki ama aweze kuachiliwa mahali ambapo alikuwa ameshikiliwa. Kabla asija kuwekea hii video kuonyesha vile hali ilikuwa kabla yeye kukamatwa na baada ya kukamatwa, kuna ujumbe ambao tunaupata ama press statement kutoka kwa National Police Service. Pia na wao wamevunja kimya kuhusiana na haya madai ya kutoweka ama kukamatwa na kuteswa kwa hawa wanaharakati, haswa huyu mwanaharakati ambaye alikuja kuachiliwa dakika za mwisho kabisa, Davis Lichuma. Hapo jana National Police Service kupitia kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook, kuna ujumbe ambao ningependa kusomea mtazamaji wangu wakielezea kuhusiana na hayo madai ya kutoweka kwa Davis Lichuma. Na kama National Police Service, je, watalishughulikia vipi ili swala la Wakenya kupotea kwa njia ambazo zisizoeleweka na ni nani wa kulaumiwa? The National Police Service has noted allegations circulating in mainstream and social media regarding enforced disappearances and torture. As a service committed to accountability and transparency, we take these claims seriously. We therefore urge anyone with information or specific allegations of enforced disappearance, torture, or other human rights violation to report the matter immediately at the nearest police station. Furthermore, we acknowledge receipt of report of a missing person, namely Davis Lichuma, which was made at Central Police Station in Nairobi. We guarantee that all reports will be investigated thoroughly, professionally, impartially, and expeditiously in accordance with the law. The National Police Service remains fully dedicated to professional policing that serves and protects all Kenyans, residents and visitors. We uphold the constitutional rights of every person and strictly follow all legal procedures in our operations. We remain steadfast in our commitment to the highest standards of professionalism, respect for human rights, and full adherence to the Constitution of Kenya and all other relevant laws. Huo ndio ujumbe wa watazamaji wangu, na kulingana na National Police Service wanasema ya kwamba kama kuna Mkenya yeyote ambaye ako na habari kuhusiana na kutoweka kwa yoyote kwa njia ambazo zisizoeleweka ikiwemo haya madai ya kutoweka kwa Davis Lichuma, basi aweze kufika kwenye kituo chochote cha polisi ambacho kiko karibu na yeye na aweze kuripoti huo ujumbe. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilikuwa kabla ya Lichuma kukamatwa na kutoweka kwa njia ambazo zisizoeleweka. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Bana, this is not right. Ofisa, watoto wetu wako mbaya. Mtu akienda mtu wa kansa saa hii hawezi tibiwa, mbona mnatufanya hivi? Watoto wetu hawatapata masomo ya kutosha, mbona mnatufanya hivi? Na pia watoto wenyu wako hapo.
What's your name?
Aim yenyu ni gani?
Wewe sema jina.
Aim yenyu ni gani, ofisa?
Sema jina.
Eh?
Wewe sema jina.
Mimi naitwa Lichuma.
Na wewe?
Natoka Mathare.
Toa uso, sema jina.
Ofisa wa lazima wajue.
Sema jina.
Kitu tunapigania mpaka hao tunawapigania.
Media.
Hii si yetu peke yetu.
Watch out your safety. Safety then news.
Pia nyinyi wazee.
Okay?
Si yetu peke yetu. Pia nyinyi mko kwa hii mambo. It's our right. Na ofisa anafaa ajue. Kenya haiko safe. Kenya iko mbaya zaidi. Vitanda saa hizi zimepandishwa za hospitali. Watu hiyo wataweza kwenda shule. University imeongezwa pesa. Mnataka tufanye nini? Mnafikiria Kenya iko safe? Wachani na sisi kupigania rights yetu. Kama ofisa, you step down, mtuachie kazi yetu bana. It's time kuje kwa raia. Article 1.
Raia ina take over. We the people. Wacheni tushuke bana. Wacheni tushuke.
Wapo alisuma.
Viva! Wacheni tufike parliament. Watu wanaumia. Pia nyinyi mnaumia. Ofisa mwenye ameumia sasa atapata wapi nini yake?
Tunaumia sisi wote.
Ofisa mwenye ameumia atalipwa siku gani? Wachaneni umati ingie. Wachieni power kwa people. Power ina belong to the people. Bwana OCS, power ina belong kwa people. Article 1, power ina belong kwa people, Bwana OCS. Power ina belong nini tuje? Power ina belong kwa people. Article 1.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya Alhamisi kabla ya kutoweka kwa Davis pamoja na wenzake. Davis amepatikana hapo jana, ingawaje anaendelea kupokea matibabu sasa hivi kwa sababu hali yake ya afya inaonekana haiko sawa kabisa. Bado hajaweza kuzungumza, lakini atakapozungumza tutakuwa tunajua kwa kiundani alikuwa wapi, ni nani ambaye alikuwa amemweka kizuizini, kwa sababu hatuwezi tukasema ya kwamba ni polisi ndio walifanya hiyo kazi ama ni nani ambaye alifanya hiyo kazi. Unaona, polisi yenyewe pia inasema ya kwamba hayo tu ni madai, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusema ya kwamba ni polisi ndio waliweza kufanya hiyo kazi ya kumkamata na kumweka kizuizini, kwa sababu kama ni polisi wangekuwa wamemkamata, basi tungekuwa tunajua pengine alikuwa police station ama alikuwa amezuiliwa na maofisa wa polisi, lakini hatukupata ripoti ya kwamba alikuwa mahali popote police station ama alikuwa kizuizini chini ya ulinzi wa serikali. Kwa hivyo acha tusubiri kusikia kutoka kwake, huku maofisa wa polisi wakiendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na hicho kisa cha kutoweka kwa Davis Lichumba ambaye hatimaye alikuja kupatikana ametupwa pale karibu na Nairobi Kenyatta National Hospital, alafu akapelekwa Nairobi Women Hospital ambapo anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na huku kutoweka kwa wananchi ambako kumeanza kujirudia tena hapa nchini Kenya. Mambo kama haya yalikuwa yameanza kushuhudiwa sana pale mwaka wa 2024 wakati ama baada ya vijana wa Gen Z kupinga mswada wa fedha. Mwaka huo tuliweza kuona vile ambavyo vijana wengi walikuwa wanatoweka kwa njia ambazo zisizoeleweka na hatimaye wanakuja kupatikana wametupwa maeneo tofauti. Sasa sijui ni nani ambaye anastahili kulaumiwa tena kwa hivi visa ambavyo vimeanza kutokea sasa hivi hapa nchini Kenya. Wananchi wakati wanaandamana, unapata kwamba wanatoweka kwa njia ambazo zisizoeleweka. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.